Watu watatu wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya dereva wa basi la kampuni ya Arusha Express kushindwa kulimudu gari hilo na kupelekea kugonga gari aina ya Scania kwa nyuma na pikipiki pamoja na gari dogo aina ya Toyota Mitsubishi ikiwa imepaki pembeni kusubiri kupita. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Manyara SCP George Katabazi amesema ajali hiyo imetokea Juni 9 usiku katika eneo la Mogitu wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, na waliofariki katika ajali hiyo ni mwanamke mmoja aliyekuwa katika gari dogo aina ya Toyota Mitsubishi pamoja na wanaume wawili. Amesema majeruhi watano katika ajali hiyo wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya serikali ya Tumaini iliyopo wilayani Hanang' mkoani Manyara, na magari yameshaondolewa katika eneo la ajali ili kupisha shughuli za usafirishaji kuendelea.
Majira ya usiku, majira ya saa 4:30 za usiku katika barabara ya Singida Babati kwenye eneo la mteremko wa Mogutu uliopo wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, ndipo basi lenye namba ya usajili T 162 AGB, ili ni kampuni ya Arusha Express, likiwa linatokea mkoa wa Kagera Bukoba kuelekea Arusha. Dereva wa gari hilo alishindwa kumudu gari hilo na kugonga gari aina ya Scania T 914 CAX na kupoteza uelekeo, na vile vile aligonga bodaboda amini pikipiki pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Mitsubishi na aligonga basi lingine ambalo lilikuwa pembezoni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu watatu. Kati yao mwanamke ni mmoja. Mwanamke huyo alikuwa kwenye gari ndogo aina ya Toyota Mitsubishi ikiwa imepaki pembeni ikisubiria kupita baada ya ajali ya kwanza kutokea. Kwa hiyo alifariki papo hapo. Lakini vifo vya watu wengine wawili wanaume hivi vilitokea wakati watu hao wakiwa wanashuhudia ajali ya kwanza, ndipo nao waliweza kupitiwa na gari hilo, kugongwa na gari hilo na kufariki. Na majeruhi wapatao watano akiwemo dereva, naye anaendelea na matibabu pamoja na majeruhi wengine kwenye hospitali ya Tumaini iliyopo, hii ni hospitali ya serikali ipo wilaya ya Hanang'. Kwanza, unapotokea ajali za yoyote, wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari, waangalie usalama wao kwanza, kwamba wanaweza ikasababisha ikatokea ajali nyingine, kwa maana njia bado inakuwa inatumika. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua tahadhari. Na hata hii ajali ya kwanza ilipotokea, polisi walikuwa wameshafika kwenye eneo la tukio na kujaribu kuwaondoa watu, lakini baadhi ya watu mara nyingi wanataka kushuhudia kufika kwenye eneo ambalo ni hatari, badala ya kuepuka kuondoka kwenye eneo la hatari. Mara nyingi watu walio wengi wanatamani kwenda kwenye eneo la hatari washuhudie bila kuchukua tahadhari kwamba wakati wote wanaweza wakapata madhara ikiwemo kugongwa ambayo inaweza kusababisha vifo kama hao watu wawili waliokuwa wanashuhudia hiyo ajali.